Umemwona siku mbili tatu tu ushamchumbia, ushampenda, tayari mipango ya harusi. Wewe unamjua huyo? Unamjua? Usiwaone mabinti wamekaa hapa wamepaka makeups yao. Wewe unakaona kabinti kabichi kabisa, hizo ni makeups yako, ni kabibi tu. Mtu ana watoto 6 kijijini, unamhitaje binti? Hako ni kabibi kalikopigwa makeups. Kamebadilisha mjini hapa shule. Vijana, fungueni macho yenu vizuri. Mtaingia kingi hivi hivi mnajiona. Unaoa mtu ambaye humjui.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku za hivi karibuni nilikuletea tukio la bibi harusi ambaye alikuwa akilia kwa sababu bwana harusi alikuwa amegaili kufunga ndoa na yeye. Kwa hiyo ndoa ilihairishwa. Sasa juhudi za kumtafuta yule bwana harusi ambaye ndiye muhusika ambaye amehairisha kufunga ndoa na yule dada, hatimaye juhudi zimezaa matunda. Leo nimefanikiwa kukutana na yule bwana harusi ambaye ndiye muhusika mkuu ambaye alivunja ndoa. Tuko naye hapa, tunataka tusikilize upande wake, atuambie ilikuweje na ni kwa nini alichukua uamuzi huo. Je, shida ilikuwa ni nini? Ingawa tulipata tetesi za kwamba shida ni kwamba bibi harusi alikuwa na mtoto na alimficha bwana harusi. Tuko naye hapa. Kaka, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, habari yako?
Safi kabisa.
Mambo yanaenda?
Vizuri.
Wanataka kuone wewe kule.
Inshallah.
Sawa. Jitambulishe wa Tanzania waweze kufahamu.
Mimi naitwa Adamu Hussein. Yeah.
Sawa. Umri wako na ni mkazi wa wapi pia?
Mimi niseme ni mkazi wa Arusha. Yeah, kwa sababu Dar es Salaam nipo kwa muda mfupi, lakini makazi makubwa ni Arusha.
Sawa. Siku za hivi karibuni tulikutana na dada mmoja ambaye alikuwa analia, ni kwa sababu bwana harusi alivunja ndoa, aligairi kumuoa kwa sababu aligundua bibi harusi ana watoto kumbe na alifichwa. Tumeambiwa ni wewe. Je, ni wewe kweli? Nataka ututhibitishie.
Ya, mi bwana Adamu Hussein ndio mlengwa mwenyewe nilositisha zoezi la kuoa, na ilikuwa bado siku kadhaa, sababu leo kama Jumatano, ilikuwa Jumamosi tufunge ndoa. Nishakamilisha kila kitu, mahali nishapeleka, ilikuwa ni prosesi za kuoa. Lakini niliamua kugailisha kutokana yule mwanamke hakuwa mkweli. Ya binti Viki hakuwa mkweli, kwa sababu mimi nilikuwa namtaka mtu ambaye hana mtoto hata mmoja, nianze naye maisha. Na nikamwona yeye anafaa, kwa sababu mwanzo wa mahusiano mpaka uchumba mpaka kukaribia kuwa mume, nikajiamini kwamba nimepata. Lakini kila nikija hapa Dar es Salaam kuja kumuona muhusika, watu, bwana vipi bwana Adamu, vipi bwana yule, wananitumia jina la yule mtoto yule binti, sitaki kulitaja. Kwa hiyo mbona wananiita jina hili? Kwa hiyo nikafuatilia fuatilia, nikagundua kumbe yule binti ana watoto. Sio mtoto, ana watoto. Kwa kweli nilichoka. Nilichoka, ikabidi sasa nifanye maamuzi ili nisipoteze muda kubaki Dar es Salaam niendelee na shughuli zangu za utumishi. Nifanye maamuzi, nimpe salamu mshenga. Bwana akawaambie bwana Adamu amegoma kuoa. Na wanasema mwanaume akikataa kwamba haoi hawezi kurudishiwa mahali yake aliyotoa. Nimetoa kiasi cha pesa ni kikubwa. Ni kikubwa sana, lakini nikasema sawa, pesa inatafutwa, ila siwezi kumlea mtoto wa mwanaume mwenzangu, kwa sababu wanasema wazazi hawaachani ila wanatengana. Na kama alinificha mimi kuniambia nina watoto, basi ndivyo alivyomficha yule mzazi mwenzie kwamba niko nyumbani, sijachumbiwa, sijaolewa na sina mpango huo. Si unanielewa? Nikaona sasa wazazi kama hawachani wanatengana, mwisho wa siku nakuja kumuoa alafu anarudiana na yule mzazi mwenzie.
Mapenzi yanakuwa moto moto, kiunganishi kitakuwa ni mtoto. Nikaona hii kwangu mimi haifai, ndio maana nikagaili kuoa. Yeah.
Sawa. Umeniambia sababu ni kwa sababu mwanamke alikuwa na watoto wawili. Nataka kujua shida ni kwa sababu mwanamke ana watoto wawili au shida ni kwa sababu hakukupa taarifa ya kwamba yeye ana watoto wawili?
Waga mwanaume anavotongoza anaanza kuuliza jina, unaitwa nani? Umeolewa? Hapana. Una mchumba? Hapana. Unaishi na nani? Naishi na familia. Umebahatika kuzaa nje? Hapana. Katika nafsi ya mwanaume anasema mimi nimepata. Anaanza kubadilishana namba za simu. Hayo yote tumeyafanya. Unaitwa fulani, umeolewa? Hapana. Unaishi wapi? Nyumbani. Unaishi na nani? Na wazazi vina hivi. Ah, sawa. Nikafahamu kweli nimefika nyumbani, nikaona wazazi, nikatoa ile misingi inayotakiwa, kufuatilia taratibu za kidini, nimefuatilia taratibu za kidini, lakini kila nikija naitwa jina la mtoto wake,
Yaani baba fulani.
baba fulani. Baba fulani vipi tena? Ah, labda alikuwa kanifananisha huyo na bullshit. Nampigia simu, nipo. Ah, sawa, karibu, anakuja. Naenda nafanya majukumu yangu. Sasa nikaambiwa bwana, yule binti mtoto wake yule pale. Ah, mtoto wake yule pale. Tena na watoto wawili. Sasa hayo nimeyapata pembeni, ana watoto wawili. Je, mwenyewe kanificha, anaweza kaa na zaidi ya wawili. Kwa hiyo nikaona nisijitafutie matatizo, kwa sababu nitakuwa tena na watoto wawili, mimi watatu na yeye wanne. Baada ya kununua nusu unga, nitanunua kilo nzima. Haijalishi umri kwamba hali robo hali nusu, hapana. Mimi nimejijengea katika maisha yangu, nioe mtu ambaye hana mtoto. Haya mambo ya nani achana nayo, ambaye hana mtoto, mimi ndo nianze kumzalisha. Lakini nakuja kuambiwa eti ana watoto. Mbona kuniambia mwanzo wakati sijafuata prosesi za kuposa? Kwa hiyo sio mkweli. Nikasema kwa sababu yeye sio mkweli, kanifanyia unyama na mimi kule sifiki. Salamu nampa mshenga, kawaambie Adamu Hussein amegoma kuoa. Na hiyo ndo sababu umenitafuta mimi, umenipata hapa nilipo. Na muda sio mrefu mimi nitarudi zangu mkoani kuendelea na swala langu la utumishi.